God comes without asking him. Let us give a sacrifice of thanksgiving to God. That is speaking of his name. Matendo ya Mitume 16:25 inasema hivi. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 inasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. In the midst of their problem, pain and suffering, these men, Paul and Silas, after they've been beaten, they were taken into the cell, into the prison, bounded together, their arms and their legs, bleeding in their body. But they decided to thank God through praises and worship. They sang unto the Lord. And you see what happened. Thanksgiving shakes God. Hallelujah. Mwanadamu Mkristo anayetoa shukrani kwa Mungu kwa sifa anafanya mbingu zina shake mpaka Mungu akuje. This man walked out free. Na imagine only two people were singing na wengine walikuwa wanasikiza tu. Hawana haja. Haya ni matatizo ni ya dunia papa. Kuna nyimbo zilikuwa zinabanga hivyo kitambo. Kuna jamaa alikuwa anaibanga anasema, ndugu yangu mimi matatizo nimeyazoea, yanaponipata ninaona nikawa. Sasa wale wako prison wengine walikuwa wanasema hivi. Umewahi kuona mtu mwenye amepita mateso mengi na ajui Mungu yeye anaongea? Hata hii ni kidogo. Anajifariji kwa faraja yenye haiwezi msaidia. Na hata ukiwa hapa kanisani sisi tunaimba na wewe unatusikiza tu, wewe una demon fulani. Tutaomba tu hii demon ikutoke kwa jina la Yesu. Sisi tunaimba na wewe unafikiria mambo mengine. Lakini the Bible says Silas and Paul they sang. Hata wale walikuwa wanasikiza tu, ilibidi Mungu akuje. Biblia inasema kwamba the prison shook. This man was set free. When you are thankful to God, the prisons must shake. Hello? Bwana asifiwe. The problem is that we don't believe. Nataka tusome hiyo hadithi tuimbe vizuri tu Paulo na Sila. But you see, in everything we pass through, when we learn to give thanks to God, God must come down. Mimi sitaki kwa Mkristo kusikiza tu. Watu wanasifu Mungu na wewe umesikiza tu. Watu wanasema uzuri wa Mungu, wanasema hata venye Mungu alitenda jambo wewe unasikiza tu. Eh? Hata venye ulienda ukajifungua vizuri unasema ah, hiyo si ni kawaida. Sio, tunasema sio si ni kawaida tu. Ah, kwani kujifungua naye ni kitu ya mtu kwenda kushuhudia? Jameni, aseme kwa gazeti Mungu amemtendea. Hata hiyo. Unasikia venye pepo inaongeleshanga mtu. Hiyo si ni kawaida. Si hata wale waja wewe. Ni wangapi wamekatwa huku wamezikwa wako kwa fridge juu ya watoto? It is God who gives you power to do that. Thank God. Hallelujah.